Asante Mwokozi, umetupa siku nyingine. Tunafurahia tukiwa mbele ya uwepo wako Baba. Wakati tunasikia neno lako Mwokozi, wacha Roho wako atembee miongoni mwetu katika jina la Yesu. Twalinua jina lako na kukusifu, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Amen. Tunaweza pata viti vyetu. Hiyo stanza ya huo wimbo imetolewa katika kitabu cha Daniel chapter 12, na Biblia inasema hivi, Daniel chapter 12. Daniel chapter 12, wacha niangalie verse. Verse 3 inasema hivi, Daniel 12 verse 3. Those who are wise shall shine like the brightness of the firmament, and those who turn many to righteousness like the stars forever and ever. Amen. I am waiting for this word to sink. Hili neno linatuambia kwamba kuna kulipwa. Kazi ya Mungu sio bure, kuna malipo. As we always tell you, it is not in vain for you to serve God. It is not in vain when you dedicate your time to God, utalipwa. Amen. Is somebody in the house? Somebody say amen. Mungu alitunenea asubuhi in a very, very clear voice. Eh? Na ningetaka hata baada ya hii tuzidi kutafakari yale Mungu ametuambia leo. Amen. I challenge you, tusiwe wale watu eti tukienda nyumbani Biblia tutaichukua Sunday, hata itakuwa imepata vumbi, tuipanguze panguze. Let us always be reading the word of God. Hata kama ni verses several ama one chapter, let us make this a daily pattern, reading the word of God. There is power. Neno la Bwana liko na uponyaji wetu. Amen. Now, my message today, I will read several verses. Let us see what the book of Ezekiel chapter 36 tells us. Ezekiel chapter number 36. Ni kama continuation tu ya yale mambo Mungu alitunenea asubuhi. Ezekiel chapter number 36. Biblia inasema hivi, Ezekiel 36 from verse 19. Tusome pale. Yes. Ezekiel 36 from verse 19.
Ezekieli 36 kuanzia mstari wa 19 inasema, nikawatawanya katika mataifa, wakatapanyika katika nchi nyingi, kwa kadri ya njia yao na kwa kadiri ya matendo yao naliwahukumu.
Amen. Verse 21.
Verse 21 inasema, lakini naliwahurumia kwa ajili ya jina langu takatifu, ambalo jina ya Israeli walikuwa wamelitia unajisi katika mataifa walioyaendea.
Amen. Fikisha tu hapo.
Biblia inatuonyesha hivi, there are some things, kulingana na hii verse, there are some things that we can do against God na Mungu atufanye tutawanyike. God can do anything. The Bible reminds us that God is not a respecter of any man. He's not a respecter of persons. I challenge you, let us watch our ways. Tuzingatie kuishi maisha yanayompendeza Bwana, because kuna mienendo kuna steps ambazo unaweza tembelea Mungu akasirike na kutawanye. Kama kanisa tumekuwa tunawa challenge, let us be God seekers. Let us meet oftenly and pray. Let us do keshas. Let us come kwa ibada ya Wednesday. Lakini unaona kama wewe ukujangi ibada ya Wednesday, kuja siku moja uone, utapata very few people. Ni kweli mtu atasema alikuwa kazi, which is understandable, lakini na wewe wakati unapatikana si utokee. Labda maybe this is one point ambaye shetani anatuadhiri, tunatawanyika. We have grown weaker and weaker. Tumezidi kuishiwa na nguvu, hatuombi like before. Na Sunday nikawa nakumbuka, I think niliwakumbusha wakati tuliingia kwa kanisa hili, some of you who are present they can attest. Mambo ilikuwa tofauti, Roho wa Bwana alikuwa anatembea, Mungu alikuwa anajidhihirisha. Siku hizi ibada zetu most of the time ni ibada zilizo na ukavu. Hata saa ingine ukiomba unasikia ni kama maombi inafika hapa, inagonga ceiling, inarudi. There is a gap ambaye we need to bridge that gap, ndiposa tukaweze kumfikia Mungu kwa ile njia ambaye inampendeza. Tuzingatie mienendo yetu. Na siku moja nikawa nawaambia kwamba unaona, assuming unataka kujazwa kwa Roho wa Bwana, he doesn't just come like that. There is a part that you must play. Wewe mwenyewe usiseme Mungu nataka kujazwa na Roho wako, alafu unakaa tu. Mungu hutaka kutafutwa kwa njia mbali mbali. You must pray, you must fast, you must read the word of God for you to hear that voice of God. There are several things ambazo mwanadamu ama Mkristo anahitaji kufanya. And so katika kitabu hiki cha Ezekiel tunaona ya kwamba wana wa Israeli walikuwa wamemkasirisha Mungu na akawafanya watawanyike katika nchi za dunia, wakatawanyika. Ile taifa la Israeli, watu wakahama, watu wakahamishwa. It was by force. Wengine wakachukuliwa mateka. They were scattered among the nations because they had gone against the will of God. You know, we always say that life is spiritual. Na wakati tuna approach mambo ya Mungu, we must approach the things of God by the Spirit of God. Wewe uliye Mkristo na umeokoka, haufai kureason kama mtu wa ulimwengu. Inastahili uoneshe utofauti. Reasoning yako inafaa ikuwe tofauti na reasoning ya ule mtu hamjui Mungu. Lakini saa ingine si tunakaanga, tunasikiza mawaidha, tunafunzwa na walimwengu, hata hawajui Mungu, wanatuambia vile tutafanya, badala sisi tuwaambie venye tutafanya. There is something that doesn't add up katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. And so tunaona Mungu akawatawanya wana wa Israeli kwa sababu alikasirika na wao, walienda kinyume na mapenzi yake. Even today, Kwa ukweli ule najua, ukikataa Mungu na ulikuwa unajua Mungu, God will stop, Mungu atakunyenyekeza na hautapenda. When God starts to humble you, utalia, utashikwa na masononeko, na Mungu hataacha mpaka ahakikishe you have learned that lesson. Hivyo ndivyo ilikuwa kwa wana wa Israeli. Biblia inatuambia hivi katika kitabu cha Waefeso. Inakuja kwa wazo letu lile tutasikia siku hii ya leo ni characteristics of the new man. Bwana anataka kutukumbusha ya kwamba tumesikia neno, tumeokoka, lakini ni sisi tu huwa tunapotoka katika njia za Bwana, sisi ambao tunaojua ukweli ulio katika neno, sisi ambao tunaomba na ndimi, sisi ambao tunaona maono, sisi ambao ni waombaji, sisi ambao tumesamehewa na kuokolewa na damu ya Yesu Kristo. Inafika mahali tunakataa kuzingatia mambo za Bwana, tunakataa kuzingatia njia za Bwana, na baadaye inakuwa Mungu anatutesa. Hata Mungu anaweza achilia shetani atutese. Hili neno ni letu sisi ambao tunamjua Bwana. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 17. Ephesians chapter 17. No. Ephesians chapter 4 verse 17. Tusome pale.
Waefeso 4:17 inasema, basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao.
Amen. Fikisha tu hapo. Eti sisi ambaye tunamjua Bwana, sisi ambaye tumeokoka, sisi ambaye tumejazwa na Roho wa Bwana, tunaongea na ndimi, tunatoa unabii, tunaombea watu wanaokoka, tunaombea watu wanapona. Bwana anatukumbusha hivi, eti tusitembee kama watu wa ulimwengu. Rudia huo mstari.
Basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana.
Yes.
Tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo.
Tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo
katika ubatili wa nia zao.
Katika ubatili wa nia zao. God wants us to make a difference in the things of God. Sisi ambao tumechaguliwa, sisi ambao tumeokoka, we must be different. We must not act according to like the minds of those people who do not know God. We must show that difference. Na Mkristo wa sasa anashangaza sana kwa sababu utapata unaona watu wa kitambo, na ndio maana kulikuwa na revival. Walikuwa wanaweka gap, they were serious. Nyakati za kitambo, mwanamke, sorry to use that example, na hapa hakuna mwanamke angeingia kwa kanisa na nguo imefika hapa. Angesimamishwa live live, aambiwe toka nje, uende uvae vizuri urudi. Siku hizi hatujaweka hizo standard. Hatutaki watu wahame. Tunawabembeleza, hatuwaambii ukweli ndio wasikasirike waende. That is why even as per now tumezidi kuombea revival haikuji. We have not set the standard.
Let me tell you, hata kama tukikuwa watu watano ama 10 who are serious about God, mambo itabadilika. Revival will come if we do vile Mungu anataka tufanye. Siku hizi watu wengi, sisemi nyinyi, wanaingia kwa kanisa wakiwa na different expectations. Kuna mtu ataingia aangalie, hey, this a new hairstyle. Hata mimi nitaenda salon nitengenezwe hivyo. Fulani amenunua kiatu mpya. Ni ya pesa ngapi hii? Na ya mtumba. Hii ni ya bata kweli? So the congregation of this day, they come to church with different expectations. Many come to church not because they want to see God or hear God. Huwa wako na matarajio tofauti. Wengine wanaingia kanisani kutafuta yani the new thing, the new thing that is in the market, kama ni nguo mpya, new design, new style. Inafanya watoke kwa nyumba aingie hapa. Lakini wakiambiwa kujeni maombi kesha, hautamuona. That is why the book of Ephesians inatukumbusha kwamba let us not walk according like the Gentiles who walk according to the futility of their minds. Mawazo ya walimwengu yamejaa mambo mingi, yamejaa different expectations. Lakini sisi tunaomjua Bwana Mungu anataka our walk ikuwe worthy of him. Even as we continue with life, let us do it with God. Even as we do business, let us do our businesses with God. Let us involve God in every area of our lives. Si mnasikia? Sorry, ninatumia huo that example. Si mumesikia watu wa Mungu wameshikwa kwa malodging? Si mumesikia watu wa Mungu mumesikia tabia zao? Hao ndio watu wa Mungu. Wamekubali kukengeushwa, kubadilishwa na walimwengu. Badala tu sisi tubadilishe walimwengu, sasa walimwengu wamepata nguvu ya kubadilisha mawazo ya Wakristo. Because we have neglected God. We no longer pray as before. We no longer fast as before. We no longer seek God as before. Mpaka utaona mienendo ya mwanadamu usipomjua, asiposema ameokoka, you will not tell that ameokoka. Maisha yake, there is a thin line between holiness na mtu wa ulimwengu. There is a thin line, you cannot tell. Hatupendi huyu Mungu. Hatutaki kutoa ushuhuda, hatutaki kuambia watu ya kwamba nimeokoka. I remember there was one servant of God alikuja hapa, akawa anapeana aka story tu, akawa anasema eti kulikuwa na watu wawili. One of the person I remember jina lake, hao wengine sikumbuki majina yao, alikuwa anaitwa Mokiri. Mokiri kwa Kikuyu ni mtu mpole, haongeangi sana. Hata ukijaribu kumengage kwa story, yeye hataki mambo mingi, amenyamaza tu. Lakini kuliko hao wengine kuna mmoja alikuwa anaongea sana, jina yake nimesahau. Wakaenda kutembelea mzee fulani, hakukuwa yeye ameokoka, alikuwa na sherehe fulani. Na sasa huyo mzee alikuwa ametengeneza kamuratina, ile pombe ya Kikuyu, kameiva vizuri. Najua muratina wanga inanuka, hata inanukia somehow. Kwa nyumba iko na muratina, kama ni hii across the road, tutasikia hiyo harufu tukiwa hapa kwa kanisa. That is the muratina ile original. Sasa kalikuwa kameiva. Ule mzee akawakaribisha, karibuni wageni wangu, leo nitawatreat vizuri.
Kujeni, wacha wao waendelee kukula, tuingieni pale tuongee kama wazee. And so wakaenda, walikuwa sasa watu watatu. Huyu Mokiri alikuwa na marafiki zake wengine wawili, walikuwa watatu. And so walipofika pale wakapewa vitu wakakaa. Wazee kaeni chini, leo nitawatreat vizuri. Ule mzee akaingia kwa chumba cha ndani, akakuja na mtungi ya Muratina. Na sasa alipo na akachukua sijui kama zilikuwa zile horn ama vikombe ama zile keihori i calabash. Akaanza kuwachotea, anawaambia aka kamuratina kameiva vizuri. Lakini sasa wazee wawili hii ni pombe. Sisi hatukunywangi pombe, sisi tumeokoka. Yule mzee basi nyinyi endeni mkakule huko na wamama. Lakini sasa huyu Mokiri hakuongea, amenyamaza tu. Akaba. Sasa yule mzee akamwambia wachana nao waende wakakula na kunywa huko na wamama. Akamwekea. Mokiri akakunywa po. Hakuweza kusema ya kwamba ameokoka. That is the kind of Christians we have today. Huenda ikawa si wewe, lakini utakubaliana na mimi ya kwamba kuna hiyo uvuguvugu, kuna hiyo mazoea katika nyumba ya Bwana. Mpaka kuna watu wakiingia kwa kanisa yani wengine wanakuja kwa sababu hawatofautishi, yani inaitwa, they cannot be able to differentiate between a disco na kanisa. And so utapata wale watu ametoka kwa bar, amesikia nyimbo zinaimbwa hapa, ameangalia anaona, hey, hii wacha niendelee, hii ni disco itashika sana. There is no fear of God in many churches. Lakini Bwana anasema, let us not walk like the Gentiles in the futility of their minds. Verse 18 inasema hivi, having their understanding darkened, being alienated from the life of God because of the ignorance that is in them, because of the blindness of their hearts. These are some of the characters ya the Gentiles, watu wa ulimwengu. Na mmoja tunaona, tusome kwa Kiswahili mstari wa 18.
Ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao.
Amen. And so one of the character of the Gentiles ambaye Mungu anataka tutorokee sana ni kwamba their minds have been darkened. They cannot understand the things of God because their minds have been darkened. Mawazo yao yametiwa giza, hawawezi sikia neno la Bwana. Na neno ndilo nuru. Ukisoma kitabu cha Isaia chapter 60, Biblia inasema arise and shine for your light has come. The word is the light of God. So the Gentiles, their minds have been darkened. They cannot receive light because they have been separated from God. Na wewe ukiwa umeokoka, ukianza kutembea kwa mienendo ambayo haimpendezi Bwana, Mungu anaanza kukuondokea. Your mind becomes starts to become darker and darker. Your mind becomes darkened. And so it comes to a point that you no longer pray, you no longer seek God, you no longer just meditate about the things of God. Mawazo yako yanajawa na udunia.
Na shetani anakuvuruta pole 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 mpaka unajipata umesharudi kwa ulimwengu. Another character tunaona that these people, they are ignorant. Being alienated from the life of God because of the ignorance that is in them. And I remember nikiwa high school, there is a person alinihubiria sana. Mimi nikikumbuka niliokoka nikiwa Sunday school. I was still very young. Na wakati sasa niliendelea kukua, unajua mtoto anaendeleanga, anafika age ya adolescence, mambo inaanza kubadilika. Na nikajipata hata I no longer take the things of God seriously. Sikukuwa na mtu wa kunielekeza tuombe na yeye, anielekeze katika njia za Bwana. And nikajipata hata sitambui Mungu. Na nilipoingia high school, I remember I was in form 2. Somebody came and preached to me. Alikuwa student kwa hiyo shule. Na alinisukuma sana. Lakini nyakati zile singeweza kupokea neno la Bwana. Mawazo yangu ilikuwa ni tofauti kabisa. That is what happens wakati Mungu mawazo yake wakati mwanadamu amejaa giza katika mawazo yake. So Biblia hapo inatuambia kwamba they have been alienated from the life of God. Yaani hawa wanadamu wametengwa katika uhai wa Mungu. Ule uhai unapatikana kwa neno la Bwana. Let us concentrate. Tuko pamoja? Are we together? And so God today is challenging us. We be different. I've always told you this. Nilipenda sana evangelist Billy Graham. I have read several of his books. Na nishaiwaambia huu ushuhuda wake. Eti yeye aliamua hivi, huanga anaokoka kila siku. He used to dedicate his life daily before God. Because this man alijua ya kwamba wokovu ya jana inaweza kosa kukua wokovu ya leo. Tumeona wengi wameokoka, wametembea vizuri na Bwana. Leo hii wako ulimwengu, wanakunywa, wanafanya mambo yale yanafanywa na watu wa ulimwengu. Na wakati mmoja walikuwa wanatembea na Bwana. This prompted Billy Graham to be dedicating his life on a daily basis to God. Na kila asubuhi alikuwa anaambia Bwana, I have purpose today to live in righteousness. Would you walk with me? Nisimamishe imara, nisirudi katika ulimwengu, nisikuondokee mawazo yangu, uniongoze katika mawazo yangu yasikuondokee, utembee pamoja nami. And so unaona, there are people unasikia anakuambia mi nimeokoka sasa zaidi ya miaka 50. Ehe, sawa. Yeye anatoa ushuhuda imerembeshwa. Alafu anasema si wokovu ya yetu siku zile tulimjua Mungu sana. Lakini ukiangalia maisha yake, yale mambo amefanya, yale mambo amefanyia Mungu, unakosa hakuna kitu amefanyia Mungu. Amebaki tu na ushuhuda ya kwamba nimeokoka na niliokoka miaka mingi.
Maneno tu ndio amebaki naye, kazi hakuna. Amen. Sijui kama tunatembea na nyinyi pamoja. Ukisoma huo mstari wa 18 pale mwisho, Biblia inasema hivi, because of the ignorance that is in them, because of the blindness of their hearts. Ukiangalia how people change na wanampokea Bwana na wanaanza kutembea katika njia za Bwana, ni kwa sababu wanakubaligi vile neno linasema. They experience a change in their minds. They take attention. Akisikia neno la Bwana, alikuwa mwenye dhambi, mlevi, malaya, anasikia neno la Bwana na ni kama anasikia kwa mara ya kwanza. Si kwamba hajahubiriwa before. Anasikia, ana get attention. Eti rudia, umesema aje hapo? Anasikiza. Anasikiza. Sasa hiyo anasikia, anatafakari. Mwangaza unaanza kumchapa. Mwangaza wa neno la Bwana unaanza kuingia katika mawazo yake. Mawazo yake, giza inatoweka. Neno hili linambadilisha. So many people do not receive the word of God because they are ignorant to the power of God, to the word of God. They are ignorant. And so they lose the life of God. Amen. And yet, one of the another character, they are blinded in their hearts. Macho yao inaona lakini ni vipofu. Haizi ona vile wewe unaona. Hata kuna mtu anaona muujiza, hey, yeah, huyo, hey, alikuwa kisiwi. Haamini. Anasema tunawajua. Hiyo ni stage managed. Mmempatia pesa. Tunawajua nyinyi watumishi wa Bwana. Mnalipa watu pesa. Na ni kweli kuna watu wameharibia jina kanisa. No wonder nowadays kanisa, they are unable to pull the crowds. Kwa sababu sisi amongst us kumeingia manabii wa uongo. Kumeingia wale watu wamejaa ubinafsi, wanajifanya wanamjua Mungu, kumbe wako na agenda. Sitaki kuwasema, lakini si mumeshasikia watu wanalipwa, akiombewa anajifanya amepokea muujiza, hey, nimepona, na ni pesa amekamati. Wengine mpaka wanaenda kule Koinange wanachukua wamama wanalipa, kuja nikupatie pesa, wanawaelekeza venye watafanya. Manabii wa uongo ndio wamefanya injili ichafuliwe, watu wengi hawaamini injili ya sasa. Na nimewaelezea watu wa kitambo. I remember nikiwa Sunday school, wakati huo nilikuwa nimeokoka. I used to live with my uncle, na hata yeye wakaokoka wakiwa na mke wake. Ni miaka ya kitambo. Na nakumbuka nikienda huko, walikuwa wanaenda Catholic. Lakini baada ya miaka kidogo wakampokea Bwana, wakaenda full gospel. So tulikuwa tunaenda na wao. And those days ninaambiwangwa, nilikuwa napatia story mtu mwingine mzee, nikamwambia hiyo siku kulikuwa na revival. Akanisikiza, akaniambia wewe ulipata revival imeisha. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia siku zetu revival ilikuwa, Mtu alikuwa anaingia hapo anapona hata hajaombewa. Uwepo wa Bwana ulikuwa there was revival. But I remember hiyo nyakati kuna two people ambaye huanga sijasahau mpaka leo. Na nakumbuka wakati huo tulikuwa hata tunasomea kwa darasa ile primary school, nilikuwa nasoma, ndio walikuwa naomba nafasi. Tunakalia kwa hizo desk, inakuwa kanisa Sunday. Na nakumbuka siku moja jamaa akaingia pale kwa mlango. Alikuwa mlevi, lakini alipoingia pombe ikaisha. He was arrested by the Spirit of God. Akaanza kulia machozi, akakaribia mhubiri, akainterrupt, akasema nataka kuokoka, niombee. Usiponiombea mimi nitakufa, nasikia kukufa. Na that man was changed hiyo siku. Kama sasa mtu akuja aniambie nataka kuokoka, nitaweka hii microphone chini nimuombe. And so that is what happened to that man. Na akabadilika kabisa. He was a committed member kwa hiyo church. Na akaendelea kutumika katika uinjilisti. There was revival in those days. People were serious about God. Ndio hiyo siku mimi nilipata ya kwamba ungeingia ukiwa umevaa any hauli, ungesimamishwa uambie umekuja, unakuja hivi kanisani, toka uende ukavae vizuri. And God used to be there in the midst of his people. And there was another woman, nakumbuka. Ikafika ni wakati wa ushuhuda. Alikuwa amekandamizwa, sijui alikuwa na ugonjwa gani, ilikuwa imemwathiri. Ameuza vitu, ni kama historia ya ule mwanamke aliyemwaga damu miaka 12. Lakini yeye story yake haikuwa eti ni uvujaji wa damu. Sijui kama ilikuwa cancer, I can't remember the disease. Lakini alisema akaenda kwa mahospitali hakupona. Na sasa akabadilisha, akaanza kwenda kwa waganga. Waganga wakamtafuna. Mnajua waganga wasamehei. Enda tafuta ng'ombe ya black uniletee, nitakupatia dawa upone. Hey, akaadhirika. This is a true story. Lakini eti siku moja watu wa Mungu wakaenda kumuombea. Mama, tumekuja, tumetoka kanisa fulani, tumekuja. Umenaendeleaje? Nimekuwa mgonjwa. Wakafanya ibada pale. Na Roho wa Bwana akashuka. Huyo mama alipona instantly. Mpaka alipokuwa anapeana hiyo ushuhuda akashindwa kujizuia. She was weeping with joy. Mwili wake ulikuwa umejaa uchungu, aliteseka, aliteswa na magonjwa. Na wakati alikuwa anapeana hiyo testimony, she was weeping, akashindwa hata kuendelea, akawa anasema asante, asante Bwana kwa kuniponya. Such was the life I experienced those days. Roho wa Bwana bado ako hapa. Itategemea na sisi venye tutamtafuta huyu Mungu. Itategemea na mienendo yetu. It is possible Mungu kuondoa hii ukame iliyo hapa. It is possible kwa sisi kusonga mbele. It is possible. Lakini kuna mambo inahitaji tubadilishe. Na hiyo ndio hii mambo tumesoma hapa leo. Biblia inasema hivi. Let me just read verse 19. Ukisoma pale, because of the blindness of their hearts, who being past feeling have given themselves over to lewdness, to work all uncleanness with greediness. Tuko pamoja? And so such is the kind of people we have in our church. Hata unapata ni kweli wanajaribu wanaingia kwa kanisa. We have lesbians who go to church. Waizi wanaingia, malaya wanaingia kwa kanisa.
Are workers of iniquity. Shetani amewatumia to bring every kind of evil. But we can change them. Wasiingie hapo watubadilishe, wasiingie hapo wabadilishe watoto wetu. It is us through the power of God who are able to change them. Sijui kama mnakubaliana na mimi. Hata madevil worshippers wanaingia kwa kanisa. I remember Pastor Onesimus akiuliza, je, unaweza penda ile kanisa shetani yako pale nje ama hapa ndani? Shetani anaingia kwa kanisa siku hizi. Sometimes hamuwezi jua. Hata mimi siwezi jua sometimes. Unless the Spirit comes and give us discernment. Atupatie vipawa za discernment, za utabiri, za interpretation of tongue. Even shetani has his own language. Mgeni anaweza ingia hapa, usikie anaongea in tongues. Unasema, hey, this man is filled by the Spirit of God. Kumbe ni he's throwing curses at you. He's a Satanist. There is one a servant of God alikuwa anasema eti siku moja walipomaliza ibada kulikuwa na mama mzee amekaa huko mwisho. Na ibada ilipoisha akakuja sana mbio. Akamwambia, aki pastor usiende, naomba tu unisaidie. Hey, akaona hey, huyu ni mama mzee, wacha nimheshimu. Hey, sema mama. Akamwambia sasa, akaanza kumpatia shida, hey, sijui nini, bwanangu alikufa, hata sina kazi, hey, niko na shida, nilikuwa tu naomba tu unisaidie tu fare ya 20 bob. Na akamwangalia akaona yenyewe huyu mama ako na shida. Akatoa mbao akampatia, shika basi, hiyo itakufikisha, ndio hata sitaki uniongezee kitu kingine. Na huyo mtumishi alikuwa anapeana hii ushuhuda baadaye, eti huyo mama alipokanyanga mlango, yani kitu tu ikaamka ndani ya huyo mchungaji, akamfuata mbio. Eti alipofungua mlango akaona yule mama sasa ni msichana, hata anakimbia sasa, ni msichana mrembo, akavuka barabara na akaenda. Eti huyo mhubiri kabla hajatoka kanisa aligonjekea hapo, alitolewa hapo na ambulance, na alipopelekwa mbele ya daktari kufanyiwa x-ray, akaambiwa wewe uko na cancer, hii cancer itakuua. It was emergency thing, walikuwa na pesa. Akasema sasa we need to operate on you because you are dying. It happened in an instant. We need to walk in the ways of God. Ndio the word of God itupatie mwangaza, tuone vizuri. We must pray for discernment. Labda hata ni watu wengine, si mnaona hii kanisa kuna kujanga watu na wanaenda. Hauwezi jua, sisemi ni wabaya. We do not know their history. We do not know where they were attending churches. We never have time to interrogate them. And in this church nawaambianga, Mama Rieme, si kuna devil worshippers walikuwanga wanatutembelea. Mpaka mhubiri akianza kuhubiri, when the spirit becomes so powerful, huyo jamaa anaanza kufanya ishara. Wanafanyanga aje hiyo nini ya devil worshippers? Walikuwa wanafanya aje? Hivi. Anaanza kuonesha mhubiri hivi. Anakosa amani, anaanza kusweat. Walikuja mpaka hapa. Na si mmoja, mwingine alikuwa msichana. But I thank God those days there were people walikuwa na hiyo discernment. And one of the women akasema kuna devil worshipper kwa hii kanisa, na akamtambua ndio huyu. Na ilikuwa ukweli. Tulipoanza kuomba, huyo msichana akatoka akakimbia, akaenda kabisa. Siku hizi we must become very careful and very alert. Labda mambo kama hizo ndizo zinafanya hii kanisa ikauke, hii kanisa yani inasambaratishwa kabisa. We need God. And apart from desiring after God, let us be godly people.
Tumuonee huyu Mungu kiu, tumtafute kwa bidii, ndiposa kukawe na utofauti. I want to tell you this, when you seek God seriously, Mungu atakujaza na vipawa ambazo hautaamini. We must now start to be different. Tuombe seriously. Kanisa tunafika mapema, hata tunaanza na maombi kabisa, hata kama ni 2 hours. Na kufunga na kusoma neno la Bwana. Let us desire to be different. Let us forget the old person. Because many Christians sahi nimewaelezea, hata huwezi jua kama wameokoka. The old man, they are still walking in the old man. Na wanataka watambulike, watu wajue ya kwamba wameokoka. Those people, kuna mambo wameshikilia, mambo ya kitambo, mambo ambayo yalikuwa hayampendezi Mungu, wameyashikilia na bado wanataka kusema wameokoka. We must stop those things. We must forget the old man, the old behaviors, the old life. We must speak to ourselves that let us change. Ni wakati sasa ya kujinenea, nitaanza kubadilika. You must decree change in your life. Nitatembea katika utakatifu, nitatembea katika mienendo ya Bwana. Mungu nisaidie, nisikuaibishe, nitatembea, niwezeshe kutembea katika utakatifu. Ninapomalizia mstari katika kitabu hicho cha Ephesians, Biblia inasema hivi. Mstari wa 20, Biblia inasema hivi: but you have not so learned Christ. If indeed you have heard him and have been taught by him, as the truth is in Jesus. Nitarudia hapo. But you have not so learned Christ, if indeed you have heard him and have been taught by him, as the truth is in Jesus. Yaani ukweli uko katika Kristo. Kuna mahali katika kitabu cha John, somebody may remind me the verse, Biblia inasema, Yesu akasema, I am the way, the truth and the life. And so another name for Jesus is the truth. Not just truth, the truth. Na hapo Biblia inaendelea kusema hivi mstari wa 22, that you put off concerning your former conduct the old man which grows corrupt according to the deceitful lusts. Kuanzia pale mwanzoni niliwaambia kwamba hili neno si la watu wa ulimwengu, ni la watu wanaomjua Mungu, watu waliookolewa, watu wanaosema ya kwamba wameokoka. And so let us put off concerning your former conduct the old man which grows corrupt according to the deceitful lusts. One trick that the enemy uses kutega watu wa Mungu ni kwamba atakuondoa kwa Mungu pole pole, hautajua ukiondoka pole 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 pole, pole pole, unaanza kukosa kumiss church, kesha haukuji, pole pole tu, alafu you will experience a change of mind. Hata utasikia kanisa inakubo, watu wa Mungu mi wananibo, hata siwezi taka wanitembelee. Ukisikia hivyo ushanaswa, wewe ni kwenda unaenda.
Utapata ya kwamba this change, you will start lusting after the things of life, lusting after the world. Zile mambo hawa walimwengu wanatamani, unaanza kutamani hayo mambo, unanaswa. But the Bible tells us this: let us not that we put off concerning our former conduct. Kutubu ni kuacha. Paulo anasisitiza tuachane na mienendo ya kitambo, kwa sababu hiyo ni mitego. Itakutega, utanaswa na ulimwengu, utaanza kufanya mambo kama watu wasiomjua Mungu. Ni mtego. Na tunaona ya kwamba let us put off concerning your former conduct to the deceitful lusts. Okay, the old man which grows corrupt according to the deceitful lusts, and be renewed in the spirit of your mind. And so when I was studying this word, nilikuja kudiscover ya kwamba mind iko na spirit. And this kind of spirit ndio huwa ina communicate na roho wa Bwana. When we walk according to the former conduct, the light is not in us. Our minds are darkened. We are unable to receive the things of God. And so there must be a change. We advise here that we be renewed in the spirit of your mind, and that you put on the new man which was created according to God in true righteousness and holiness. Amen. Tusome huo mstari. Mstari wa 22 mpaka hapo.
Inasema, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Amen. And so God today is challenging us to renew our minds. Be renewed in the spirit of your mind, and that you put on the new man. That is why I was telling you, kuna watu bado wanashikilia mambo ya kidunia. Yale mambo yanakuwa mitego katika maisha yao. Wamekataa kuyaachilia, si kwamba hawana uwezo. Inawanasa. Wanashindwa kuendelea katika mambo ya kimungu, wanashindwa kuendelea katika mambo, katika kutenda mema, katika kumjua Mungu. Hizo tabia zinawanasa, zinawatega, zinawazuia kukua huru. And so today God is telling us, let us be renewed in the spirit of our minds. And that we put on the new man. Salvation is putting on the new mind. It is transforming our minds. We learn new things. We accept new things. We accept new ways. This cannot happen if you don't embrace the word of God. If you don't become closer and closer to God, you cannot change. We need to renew our minds. We need to put on the new man who was created according to God.
Na wakati nilisoma huu mstari nikakumbuka pale Adam na Hawa wakiwa katika shamba la Edeni, when the Lord created them and said, let there be. Adam and Eve were created according to God. Because before creation, the word of God tells us in the book of Genesis is that let us make man in our own image and in our own likeness. That is the kind of man God created. He created him according to God because Adam was like God. Eve was like God. They were created according to God. They were like God. They walked like God. They had authority like God. That was the kind of man God created. And that is why he's challenging us. Anatuambia, let us put the new man who was created according to God. Amen. Let us experience a change of mind. Mawazo haya ya kizamani tuyatupilie mbali. To desire, let us desire new things. Let us desire change the mind. Na tukikubali kuweka mtu mpya ndani yetu, mabadiliko itapatikana. Amen. Tusimameni ninapomalizia. Mstari huo wa mwisho, Biblia inatuambia eti that man was created according to God. And now that man who was created alipossess hivi, alipossess these things in true righteousness and holiness. God today is telling us, let us desire. It is a personal decision. Let us desire righteousness. Let us desire holiness. Let us desire to put on the new man who was created according to God. Ndiposa maisha yetu ikapate kubadilika. Hallelujah. Praise and worship team. Njoo tu utuongoze kwa worship moja tu tunapomalizia. Bwana amekuwa akitunenea kuanzia asubuhi. Niwakumbushe tusisahau, tulishikeni neno la Bwana na mienendo yetu itabadilika. Last Sunday nikawaambia, huenda ikawa sisi ndio tunajiwekea vikwazo. Tunafunga, tunaomba, tunaambia Bwana tubariki, niondolee mlima wa madeni, niondolee kitu fulani. Lakini on another side tunajiwekea vikwazo because of unbelief. We are unable to seek God venye anataka. We do the things ile hazimfurahishi Mungu, lakini tunataka baraka, tunataka tukumuomba atujibu. Tunakuwa kikwazo katika maisha yetu na tunamzuia Mungu kutufikia. Let us be changed. Let us be changed. Yesu akasema hivi, sitawaacha kama mayatima, bali nitawaachia msaidizi. Na najua hapa kuna watu wako na mahitaji mbalimbali. Wakati tunaongozwa kwa worship team, kwa one worship, enda mbele za Bwana. The Lord is here. Ametunenea kuanzia asubuhi.
Oh yes, Lord.
Mwambie ile kitu unataka. Ako hapa. Roho wa Bwana ako hapa. Oh, hallelujah. Hallelujah.
Nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu yatamani, nataka nikujue, nataka nikujue, Nikufahamu Bwana, nafsi yangu yatamani, nataka nikujue, nataka,
Nataka
nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu
yatamani, nataka nikujue,
nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu yatamani, nataka nikujue, sema.